Welcome back to KTN News Desk. We're glad you're still watching. Before we get to the business, let's take you to Samburu, where two former cattle rustlers have begun a carpentry shop in Maralal town after serving a jail term of 7 years. The two, who say they're totally reformed now, have become role models for other youth in the town who can now earn an honest living. Sharon Momanyi reports.
A story of lives changed, of a fresh start. That is perhaps the good news from residents of Maralal town about these two men, Solomon Wanyeki and Joseph Lengiromuny. It is the story of ex-criminals turned entrepreneurs.
Mimi nikaiba ng'ombe nikafunga mwaka 7. Sasa nikaenda kwa mwaka 7 kuachiliwa. Ndio nikakuta mwenzangu tunafanya naye kazi huko prison ambaye tumefungwa moja na yeye, ndio akakuta amefungua kazi, ndio akaniambia uje tufanye kazi.
Solomon and Joseph were convicted for cattle rustling and imprisoned for 7 years over the same. While in prison, the two men, through the Kenya Prisons Inmates Rehabilitation Program, trained and mastered their skills in carpentry.
Yakanipa mafunzo ambaye pia nilikuwa kiongozi wa wafungwa kule ndani, na ule uongozi pia Mungu alitia ndani yangu nikiwa kule, nikaona niutumie pia huku nje kuongoza watu pia.
He blames harmful cultural and traditional practices that promote cattle rustling for his involvement in cattle rustling.
Sasa tukitoka msituni akuje tukae mwana tufanye kazi, kwa sababu ni mambo ya kukaa kuiba ng'ombe ni mbaya. Sasa wote tukae tujitegemea kufanya kazi yetu ya mkono.
And to other ex-convicts that there is a second chance to doing right. Sharon Momanyi, KTN.
Well, let me now hand you over to Bonnie Tunya, who's standing by with an interview on table banking. He has more details on that. Tunya?